Ukiota ndoto hii katika usingizi wako, ombea sana eneo la uchumi wako. Yaani ukiletewa hii ndoto, jua kabisa adui anashambulia sana eneo la uchumi wako. Na ndoto yenyewe tunasema kwamba ni pale ambapo ukaona kwenye ndoto umelala, alafu ukaletewa ndoto ukaona umeibiwa vyeti au umepoteza vyeti ambavyo umesomea, kazi ya aina yoyote ambayo umesomea, alafu ukakuta kwenye ndoto unatafuta hivyo vyeti hauvipati, unajitahidi kutafuta kwa shida unatafuta kabatini, ufunguni, kwenye madro, sehemu yoyote ile ndani ya nyumba yako unaona kabisa haupati, na unajiuliza kwamba ndoto ya namna hii inakuwa imebeba maana gani? Sasa ukiota ndoto ya namna hii, jua kabisa kuna hila ya adui katika mafanikio yako. Ukiota ndoto hii, jua kabisa kuna hila za kichawi ambazo zinakuwa zimetumwa, zinakuzuia wewe kupata mafanikio, zinakuzuia wewe kupata baraka. Kwa sababu gani? Adui anajua wazi kwamba atakapokuachia eneo la uchumi utakuwa na kuongezeka. Sasa ukiletewa ndoto ya namna hii, ukiona umepoteza vyeti, ni ndoto mbaya sana. Na hata kama una vyeti au unakaribia kuhitimu, umesomea jambo fulani alafu ukaota hii ndoto, ombea sana hicho kitengo ambacho umesomea, maana yake unaonyesha wazi kwamba ulichosomea utaishia kujilisha upepo, hautapata mafanikio ya aina yoyote yale. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii katika usingizi wako, ndoto ya kupoteza vyeti, hauhitaji kuipuuza, unahitaji kusimama nayo sana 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 kwenye maombi. Funga sana na kuomba, kwa sababu adui anakuwepo ameshikilia eneo la uchumi. Wapo watu wengi waliota ndoto ya namna hii, walikuwa wanaenda kuomba kazi sehemu na sehemu, wakajikuta hizo kazi wanazoziomba hawapate, wakizi vigezo, wanahisi kama ni hali ya kawaida, kumbe ni ulimwengu wa roho. Walikuwa wameletewa ndoto, waliona wamepoteza vyeti, na kwa sababu walizarau ndoto za namna hii, wamejikuta wakibaki na vyeti vyao kwenye majumba yao, wamejikuta wakibaki na vyeti vyao mahali wanapoishi, lakini hawana kazi kupitia vile vyeti ambavyo wamesoma. Kwa hiyo ukiletewa ndoto ya namna hiyo, usione kwamba ni hali ya kawaida. Jua kabisa kuna shambulizi la adui ambalo linakuwa limetumwa kwako, ambalo moja kwa moja linashambulia uchumi. Yaani hapo uhitaji kuomba sijui afya, sijui kuomba amani, mafanikio. No, ombea sana eneo la uchumi, vunja roho ya vikwazo katika uchumi. Yesu anasema utajiri na heshima viko kwangu. Simamia hilo andiko ili kudai haki yako, ili Mungu aweze kukurejeshea vile vilivyoliwa na nzige na tunutu na madumadu. Kwa hiyo ishara ya namna hiyo kiroho, pale ambapo ukaiota, simama sana kwenye maombi, usipuuze ndoto. Narudia tena, usipuuze ndoto ambayo unakuwa umeletewa, kwa sababu kila ndoto ambayo inakuwa inakuja kwako inakuwepo imebeba ujumbe halisia unaohusu maisha yako, unaohusu familia yako,
Unaohusu biashara zako.
Ukiota ndoto hii katika usingizi wako, ombea sana eneo la uchumi wako. Yaani ukiletewa hii ndoto, jua kabisa adui anashambulia sana eneo la uchumi wako. Na ndoto yenyewe tunasema kwamba ni pale ambapo ukaona kwenye ndoto umelala, alafu ukaletewa ndoto ukaona umeibiwa vyeti au umepoteza vyeti ambavyo umesomea, kazi ya aina yoyote ambayo umesomea, alafu ukakuta kwenye ndoto unatafuta hivyo vyeti hauvipati, unajitahidi kutafuta kwa shida unatafuta kabatini, ufunguni, kwenye madro, sehemu yoyote ile ndani ya nyumba yako unaona kabisa haupati, na unajiuliza kwamba ndoto ya namna hii inakuwa imebeba maana gani? Sasa ukiota ndoto ya namna hii, jua kabisa kuna hila ya adui katika mafanikio yako. Ukiota ndoto hii, jua kabisa kuna hila za kichawi ambazo zinakuwa zimetumwa, zinakuzuia wewe kupata mafanikio, zinakuzuia wewe kupata baraka. Kwa sababu gani? Adui anajua wazi kwamba atakapokuachia eneo la uchumi utakuwa na kuongezeka. Sasa ukiletewa ndoto ya namna hii, ukiona umepoteza vyeti, ni ndoto mbaya sana. Na hata kama una vyeti au unakaribia kuhitimu, umesomea jambo fulani alafu ukaota hii ndoto, ombea sana hicho kitengo ambacho umesomea, maana yake unaonyesha wazi kwamba ulichosomea utaishia kujilisha upepo, hautapata mafanikio ya aina yoyote yale. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii katika usingizi wako, ndoto ya kupoteza vyeti, hauhitaji kuipuuza, unahitaji kusimama nayo sana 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 kwenye maombi. Funga sana na kuomba, kwa sababu adui anakuwepo ameshikilia eneo la uchumi. Wapo watu wengi waliota ndoto ya namna hii, walikuwa wanaenda kuomba kazi sehemu na sehemu, wakajikuta hizo kazi wanazoziomba hawapate, wakizi vigezo, wanahisi kama ni hali ya kawaida, kumbe ni ulimwengu wa roho. Walikuwa wameletewa ndoto, waliona wamepoteza vyeti, na kwa sababu walizarau ndoto za namna hii, wamejikuta wakibaki na vyeti vyao kwenye majumba yao, wamejikuta wakibaki na vyeti vyao mahali wanapoishi, lakini hawana kazi kupitia vile vyeti ambavyo wamesoma. Kwa hiyo ukiletewa ndoto ya namna hiyo, usione kwamba ni hali ya kawaida. Jua kabisa kuna shambulizi la adui ambalo linakuwa limetumwa kwako, ambalo Moja kwa moja linashambulia uchumi. Yaani hapo uhitaji kuomba sijui afya, sijui kuomba amani, mafanikio. No, ombea sana eneo la uchumi, vunja roho ya vikwazo katika uchumi. Yesu anasema utajiri na heshima viko kwangu. Simamia hilo andiko ili kudai haki yako, ili Mungu aweze kukurejeshea vile vilivyoliwa na nzige na tunutu na madumadu. Kwa hiyo ishara ya namna hiyo kiroho pale ambapo ukaiota, simama sana kwenye maombi, usipuuze ndoto. Narudia tena, usipuuze ndoto ambayo unakuwa umeletewa, kwa sababu kila ndoto ambayo inakuwa inakuja kwako inakuwepo imebeba ujumbe halisia unaohusu maisha yako, unaohusu familia yako, unaohusu biashara zako.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.